Jue Charlie Chaplin. Jina lake halisi anaitwa Charlie Chaplin. Sehemu aliyozaliwa ni London, Uingereza. Alizaliwa tarehe 16 Aprili mwaka 1889. Kwa upande wa uraia alikuwa ni raia wa Uingereza. Charlie Chaplin ametokea kwenye familia duni sana. Wazazi wake walikuwa wafanyakazi katika sekta ya burudani. Baba yake alikuwa mlevi sana hadi ilifika hatua akawa harudi nyumbani na kulala baa. Hali hiyo iliendelea hadi ikafika hatua baba yake akapotea kabisa nyumbani, akawa haonekani na kazini akafukuzwa kwa utoro na ulevi uliopindukia. Baadaye mama yake alipata matatizo ya kiakili, akapelekwa kwenye nyumba za kuhifadhi wazee. Hali hii ilisababisha Charlie na nduguye kujilea wenyewe kwa kufanya vibarua mbalimbali huku wakiwa wadogo kabisa. Mwaka 1910 Charlie alisafiri kwenda Marekani. Akiwa huko alifanikiwa kupata ujuzi katika sekta ya filamu. Kutokana na kipaji alichokuwa nacho, alibuni alama, mtindo wake wa uvaaji uliokuwa ukimtambulisha, kofia ya bakuli, masharubu na nguo zinazofaa. Charlie Chaplin akawa nyota mkubwa na umaarufu wake ulienea duniani kote. Charlie Chaplin alikuwa na uwezo mkubwa, alitumia fedha kuandika na kuelekeza filamu zake mwenyewe. Baadhi ya filamu zake maarufu zaidi ni pamoja na Light City ya mwaka 1931, Great Dictator ya mwaka 1940. Kutokana na uchekeshaji wake, kuna watu wakiona picha yake tu wanacheka. Filamu yake ya Great Dictator ilikuwa inaongelea juu ya udikteta wa kikatili wa Hitler na Mussolini. Chaplin mwenyewe alicheza majukumu mawili. Alicheza kama Myahudi aliyechaguliwa, pia alicheza kama Adenoid Hynkel, dikteta Romania. Filamu hiyo ilifanyika mwaka mmoja kabla ya Marekani kuingia katika vita dhidi ya Ujerumani. Hatimaye mamlaka ya Marekani waliamua kumruhusu kutumia visa yake ya kuingia Marekani baada ya kuzuiliwa kwa muda kwa sababu za kuunga mkono komunisti. Charlie Chaplin alikuwa anaunga mkono utawala wa kikomunisti. Charlie Chaplin baadaye alisema hakuwa mkomunisti, lakini alikataa kuhukumu wakomunisti kwa sababu hakupenda asili ya zama za McCarthy. Inawezekana humjui McCarthy. Sasa usiwe na wasiwasi, baki kwenye chaneli hii, kila kitu utakijua kupitia hapa. Chaplin alikuwa na vipaji vya ajabu sana huyu jamaa. Tofauti na wasanii wengine, huyu jamaa alikuwa haongei kabisa kwenye movie zake. Kupitia filamu zake za kimya, Charlie Chaplin pia kutokana na kazi zake nzuri alipewa tuzo mwaka 1972 kwa alama yake ya muziki katika filamu ya mwaka 1952 iitwayo Limelight. Pia mwaka huo huo alipewa tuzo ya heshima mwaka 1972. Kwa upande wa familia, Charlie Chaplin alikuwa na watoto 11 kwa wanawake watatu tofauti, lakini kama kawaida wanaume pia alikuwa na wanawake wengine michepuko, hali iliyosababisha awe na ugomvi mara kwa mara na wanawake aliozaa nao. Charlie Chaplin alifariki katika jiji la Vevey nchini Uswizi siku ya Christmas mwaka 1977 akiwa usingizini. Charlie Chaplin alifariki akiwa na miaka 89. Huyu ndiye Charlie Chaplin, mwigizaji na mchekeshaji maarufu bila kutumia sauti kwenye kazi zake. Kumbuka, matatizo ya wazazi wako yasikufanye ukate tamaa ya maisha. Acha kuwalaumu wazazi wako, hayo ni maisha yao. Fanya kazi kwa bidii, utapata unachotaka. Kuzaliwa masikini sio kosa, ila kufa maskini ni uzembe wako. Makala hii imetoka kwenye maktaba ya wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.